Mjadala ambao uliibuka hivi karibuni ni kuhusiana na namna ambavyo mazingira yatawekwa vizuri na utaratibu utawekwa vizuri ili wanaojitolea katika maeneo mbalimbali ya kazi, na hasa tunaozungumzia vijana waliohitimu vyuo vikuu ama waliohitimu mafunzo mbalimbali, kabla ya kupata ajira wanaamua kujitolea ili kupata uzoefu na kujifunza zaidi kwa vitendo. Sasa watu wanaofanya hivi ni kitu gani ambacho serikali, mamlaka, wadau, watu wote wanaohusika wanatakiwa kufanya ili basi kuwajengea uwezo zaidi, lakini pia pale ambapo fursa zinapatikana waweze kunufaika zaidi na fursa hizo. Na mjadala huu ulikuwa zaidi bungeni na hasa ulihusu walimu, lakini sisi tumeona tuutawanye pia katika kada na maeneo mbalimbali ya kazi. Tunafahamu hivi tunavyozungumza kuna vijana ambao wanajitolea katika taasisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali. Sasa utaratibu gani ambao unaweza ukawekwa labda kisheria ama kikanuni ama vyovyote vile kuweka mazingira ambayo ni rasmi kwamba mtu anayejitolea anatakiwa awe, naweza kusema nitumie neno la Kiingereza, awe treated vipi, apate stahiki zipi, kwa sababu na yeye pia kuna vitu anavihitaji. Anahitaji labda nauli kwenda katika eneo ambalo anajitolea, kama ambavyo mtu wa internship ama anafanya mafunzo, anafanya kazi wakati anajifunza, wakati anasubiri kuajiriwa, kuna utaratibu ambao umewekwa kwa ajili ya watu kama hao. Je, hawa wanaojitolea utaratibu ambao umewekwa ni utaratibu gani? Lakini kabla ya kujikita katika mjadala huu na kukutambulisha wadau mbalimbali ambao tutajadili nao, tujikumbushe namna ambavyo mjadala huu uliendeshwa bungeni hasa ukihusu walimu.
Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeandaa mwongozo wa kuwatambua walimu wanaojitolea katika shule zote nchini. Mwongozo huo umeipa Ofisi ya Rais TAMISEMI jukumu la kuandaa mfumo wa walimu wanaojitolea. Kwa sasa mfumo huo unaendelea kuandaliwa. Utakapokamilika, walimu watajulishwa ili waanze kufuata utaratibu wa kujisajili katika mfumo huo ili kurahisisha utambuzi wao. Serikali imeendelea kuajiri watumishi wote bila kujali wanaojitolea na ambao hawajitolei. Na changamoto ya kuajiri walimu wanaojitolea ilitokana na utaratibu ambao haukuwa rasmi wa kuwasilisha majina ya walimu wanaojitolea, kwa sababu baadhi ya wakuu wa shule wasio waaminifu walikuwa wanatumia fursa hiyo kuingiza majina ya walimu ambao hawajitolei na mara nyingine wakanaacha walimu wale ambao wanajitolea. Na kwa kutambua hilo, ndio maana serikali imeandaa mwongozo mahususi, lakini imeandaa mfumo ambao walimu wenyewe wataingia online kujirejista, kujiandikisha kwamba ni walimu wanajitolea katika shule fulani, na serikali itafanya uhakiki na kuthibitisha kwamba walimu wale wanajitolea katika maeneo hayo. Na hii itasaidia mara ajira zinapojitokeza kuona nani amejitolea kwa muda mrefu apate kipaumbele cha kupata ajira hizo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ile sehemu ya kwanza ya wale wanaojitolea ambao inabidi wapewe kipaumbele, serikali na upande wa utumishi na TAMISEMI. Nafikiri ni muda sasa na nyinyi mjipangie muda kwamba hilo swala mtalifanya kwa muda gani, ili ajira zinapoanza kutangazwa basi tujue kwamba ni ndani ya mwaka, miaka miwili, mitatu. Itatusaidia kwa sababu hili swali linajirudia kila wakati, ili wale wanaojitolea wasikatishwe tamaa kuendelea kujitolea.
Naam, wale wanaojitolea wasikatishwe tamaa kuendelea kujitolea. Na hiyo ulikuwa ni mjadala unaowahusu walimu. Vipi wahandisi na watu wa kada mbalimbali ambao wanajitolea katika maeneo mbalimbali. Karibu katika mjadala huu, na tutakuwa na wadau mbalimbali ambao tutazungumza nao. Alex Shayo, huyu ni mwajiri, mkurugenzi mtendaji, afisa mtendaji mkuu wa Resolute Work Mastery Limited, si kama nimetamka vizuri, ambaye tutazungumza naye kama moja ya waajiri, na atatuambia pia vijana wanaojitolea ofisini kwake anawafanyia nini. Lakini pia tutakuwa na Joseph Brighton Malekela, huyu ni mdau na balozi wa malengo ya maendeleo endelevu, lakini mtu ambaye ana uzoefu wa kujitolea katika taasisi mbalimbali kama kijana akiwa chuo kikuu, lakini pia hata baada ya kuhitimu shahada yake ya kwanza ya chuo kikuu amejitolea katika taasisi mbalimbali hasa hizi za kimataifa. Karibu sana Brighton.
Shukrani.
Lakini pia tutazungumza na Emmanuel Okashu ambaye ni mwanasheria na wakili wa kujitegemea. Huyu atatuambia sheria inasema nini kwa watu wanaojitolea kwenye maeneo mbalimbali ya kazi, kwa sababu lazima kuwe na utaratibu wa kuwalinda. Ikitokea changamoto yoyote kwenye kazi, lazima pia kuwe na mazingira ya kuwalinda. Kwa hiyo tutazungumza naye atakapokuwa tayari, na huyu ataungana nasi kwa njia ya mtandao. Lakini kwanza tuanzie hapa studioni. Nataka kusikia maoni yenu kuhusu jambo hili. Mnaonaje mazingira ya kujitolea kwa ujumla wake? Tuambie tu kwa muhtasari, katika nchi yetu, katika maeneo mbalimbali, utaratibu mnauonaje? Yani watu wanaojitolea wanapitia hali gani? Mnaonaje mazingira jinsi yalivyo? Tuanze na Brighton.
Asante kwa swali lako zuri. Nitaanza kudeclare interest. Mimi nimejitolea pia kwenye masuala ya ualimu pia katika kujitafuta mwaka 2000 na nadhani 15 ya shule moja kule Njombe.
Oh.
Nimefundisha kidogo kama miezi 3 hivi.
Okay.
Na ni mimi ndo nilijipeleka shule kwamba ninatamani kujitolea kwa sababu nilikuwa tu niko nyumbani. Sikuwa na shughuli za zinazochukulia muda sana, lakini japokuwa nafanya shughuli nyingine, lakini muda bado nilikuwa ninao.
Yeah.
Na nilikuwa sina ndoto ya kuajiriwa na ile shule wala kuwa mwalimu baadaye, lakini tu kwa sababu palikuwa pana uhaba wa walimu, nikaona bora nikarudi nikasaidia kidogo. Kwa hiyo kwanza, sio wote ambao wanaenda kujitolea lengo lao kubwa ni kuja kupata ajira baadaye pale pale. Wengine wanataka tu kuongeza uzoefu, lakini pia mwingine asikae tu bure nyumbani. Kwa mfano unakuta kipindi cha kutoka kumaliza degree, kumaliza ile mitihani mwezi wa 7 mpaka cheti kinatoka ni karibia miezi 8. Viti vya chuo vinatoka mwezi wa 3, sio mwezi wa 4. Kwa hiyo karibia miezi 8 pale katikati pale mtu huwezi hata kuomba kazi kwa sababu cheti huna.
Yeah.
Sasa unafanyaje? Unakuta mtu anaona ni bora ni badala ya kukaa nyumbani nitafute sehemu ambayo nitakuwa najitolea ama nitakuwa naongeza ujuzi kwa namna fulani. Kwa hiyo wanaojitolea kwanza si wote ambao wanalenga kupata ajira. Wengine wanataka kuongeza ujuzi, wengine wanataka wasikae idle nyumbani, lakini pia unakuta kuna wengine pengine nyumbani ni wafanyabiashara. Kwa hiyo pengine wanajitosheleza, lakini mtoto anataka angalau ajifunze funze apate kidogo maarifa mapya. Sasa kwa wale ambao lengo kubwa ni kwamba nikijitolea pengine nitakutana na gari la mshahara njiani, fursa.
Fursa,
Wanasema watu lift itakuta barabarani, lazima uwe barabarani kabisa. Sasa changamoto ziko nyingi. Kwanza anayekuajiri huenda asiwe na interest ya kuendelea kukeep pale kwenye kazi kutokana pengine na performance yako na pengine na level pia ya kipato ya hilo shirika au hiyo kampuni.
Yeah.
Anaweza asiwe na hayo malengo ya muda mrefu. Kuna kuta mtu amejitolea mfano mwaka, miaka miwili, anaanza kulalamika kwamba bwana, mimi nimejitolea muda mrefu na siajiriwi. Na pengine unakuta shirika au kampuni inaendelea kuajiri watu wengine tofauti na yule mtu pale, kulingana na priorities na sera zake na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Sasa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kwa mtu ambaye pengine ameenda kwa lengo hasa la kutafuta hiyo kwa maana hiyo ajira. Na kuna mashirika mengine wanaweka wazi kabisa kwamba nafasi hii ya kujitolea haikuhakikishii wewe kuajiriwa katika eneo hili.
Yeah.
Sasa mazingira umeuliza yakoje? Kwa sasa mtu anaenda mwenyewe kuomba, hakuna utaratibu rasmi kwa maana atakao ajisajili mfumo fulani.
Ndio.
Japokuwa watu wa TAESA chini ya ofisi ya Waziri Mkuu wameweka poto fulani, watu wakihitimu wanajiandikisha, wanaweka taarifa zake, na ikitokea kuna taasisi za umma ambazo zinahitaji interns, basi wana contact hao watu. Najua TAESA wanafanya kwa taasisi za umma, lakini pia hata makampuni binafsi wengine wanatafuta.
Yeah.
Serikali iliunda TAESA kama agency maalum kwa ajili ya kazi hiyo.
Na vijana wanaotoka TAESA wanapelekwa hata kwenye kampuni binafsi.
Hata kuna kampuni binafsi, hata mashirika ya umma inafanyika hivyo, na kutoka TAESA nadhani ni more safe zaidi kuliko kwenda mwenyewe binafsi, kwa sababu wakati mwingine
Yeah. Lakini ile inakuwa ni zaidi internship sasa.
ni internship ndio, hata volunteering opportunities pia. Unajua tukisema internship na kujitolea it's more of the same kwa sababu kinachofanyika karibu ni kile kile. Kuna wanaojitolea per se.
Kwa sababu Malekela, mtu ambaye ni intern, serikali imeweka utaratibu tayari kabisa kwamba kuna kiasi lazima anapewa, analipwa. Na katika nchi nyingine wamekalculate kabisa asilimia kwamba asilimia fulani ya mshahara anaolipwa mtu wa hivi anatakiwa alipwe mtu ambaye anafanya internship. Kwa internship ni kama tuseme ni kama nusu ya kazi, yani unafanya internship lakini kuna stahiki ambazo lakini kuna yule ambaye tunamzungumzia yule ambaye anajitolea, yani amekwenda tu amejipeleka tu kujitolea kama unavyosema.
Ama pengine tuelewe dhana hii ya kujitolea.
Labda
Aha, asante. Nadhani hilo umeliweka vizuri, nitakubaliana na wewe. Kwenye swala zima la internship na apprenticeship, serikali ilishaweka mwongozo mwaka 2017 kuhusiana na namna gani ya kuweza kuwa treat wale watu ambao wanafanya mafunzo ya namna hiyo. Ambacho hakiko wazi ni hilo swala la kujitolea kabisa kabisa, kwa maana ya mtu anatoka na kuja kwenye kampuni ya Bwana Alex hapa, nasema bwana, mimi naomba nijitolee na wewe mfano kwa miezi 6 au mwaka mmoja ili niendelee kujipata ujuzi.
Ndio. Yeah.
Sasa hilo ndo jambo ambalo bado haliko na uwazi zaidi na lina changamoto zake. Wakati mwingine linategemea utashi wa Bwana Alex, mwajiri ataamua sasa huyu kijana niyo nampa nauli ama kwa sababu amesema yeye mwenyewe. Wakati mwingine sisi vijana ambao tunataka kujitolea, unakuta shirika ni zuri, ofisi ni nzuri, lakini hawakuwa na bajeti ya kwako wewe kwa sababu hawakujua kama ungekuja. Kwa hiyo unakuta mwingine ameshajipanga na wazazi wake, bwana wewe, sisi tutakupa nauli, tutakupa hela ya kutumia. Kwa hiyo kama unaenda angalau upate tu nafasi ya kuendelea kujifunza. Kuna ambao wanaenda wakiwa hivyo, lakini kuna ambaye anaenda akiwa hayuko na hiyo full package, na ambapo sasa inategemea capacity ya kampuni na ule utayari sasa wa mwajiri kwa ajili ya kuweza kusubsidize hizo costs.
Sawa.
Asante Malekela. Tusikie kwako Alex,
Asante sana.
Yeah.
kwa ofisi yako ni utaratibu gani hasa ambao umekuwa ukiutumia kwa hawa ambao wanajitolea?
Nashukuru. Kujitolea kwanza lazima mkubaliane mwanzo anapokuja, kwa sababu kila mtu ana lengo. Unaweza ukasema unajitolea, kumbe una lengo lako ambalo limefichika. Kwa hiyo mwanzo pale mwelewane.
Kabisa.
Malengo yanaweza yakawa kama yapi?
Malengo mara nyingi mtu anayekuambia anajitolea anakuja kujifunza. Yaani ndio maana huwezi kutenganisha kujitolea na internship. Katika experience yangu wote wanaokuja kuna kitu anataka kujifunza kutoka kwako au kutoka kwenye ile kampuni. Kwa hiyo kuna kitu atapata hata kama hutamlipa. Kwa hiyo yule ambaye ana lengo la kuja kujitolea, kile ambacho anataka kukipata kwangu, akishakipata anatakiwa aondoke. Hatakiwi tena aendelee kukaa pale, kwa sababu umekuja kwa ajili ya hiki. Haya, nimesha ku expose.
Kwa hiyo hatakiwi pia adai kuajiriwa kama vile ni haki yake, sio?
Hapana, sio haki. Sio haki kwa sababu hakuwa makubaliano. Umekuja, ulikuwa na hichi na hichi na hichi, umekipata. Nadhani ndio hiyo kwa wale ambao wanaotafuta kazi, kuna haja ya kuwa na mtazamo wa wazi zaidi kwamba unapoenda kujitolea au unapoenda kwenye internship, usitegemee pale tu.
Ndio.
Unapewa fursa ya kuonyesha ulicho nacho. Unaweza kunimpress mimi ambaye nimekupa hiyo fursa, unaweza kumimpress mteja aliyekuja pale, unaweza kumimpress mfanyakazi mwenzangu pale, anakuona ana shughuli sehemu nyingine. Kwa hiyo wewe uko uwanjani, sokoni, unajiuza. Tegemea hilo zaidi kuliko kulenga tu hapa.
Vipi katika
Yaani pale utakuwa umempunguza sana wigo wako.
Alex, vipi katika mazingira ambayo sasa mtu ambaye anajitolea sawa, alikuja kwa lengo la kujitolea, lakini kwenye ofisi yako mmetangaza nafasi na anaona kabisa ana uwezo wa kuomba katika nafasi hiyo. Lakini pale ambapo anaomba pengine kipaumbele hakitolewi kwake ambaye tayari amekuwa akijitolea. Katika mazingira kama hayo, ni upi mtazamo wako?
Mtazamo wangu ni kwamba mtu yoyote ambaye unamjua kuna advantage na kujua umeshafanya kazi kwangu na nina nafasi ya kazi. Kama zile sifa za ile kazi zinaendana na wewe, mimi sina sababu ya kwenda kwingine, kwa sababu kwenda kwingine ni gharama na kupoteza muda. Ukiona nimetangaza, ujue nimeshaona hichi ninachokitafuta kwako hakipo. Kwa hiyo ukubali tu kwamba hakipo kwangu, inawezekana kiko kwa mwingine, kwa sababu wakati mwingine
Kiwa kwa mwingine.
Sio kwamba umetangaza na mimi niombe humo humo.
tunafikiria kama ninaona tayari, kwa nini nikutangazie? Kwa nini sikuchukue kabisa?
Ndio.
Kwa sababu kama umefanya kazi na mimi mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, nimeshajua.
Sasa Alex, na pia tutakuja kuona kwa nini kuna wakati mtu anajitolea kwako, tena amejitolea labda mwaka mzima, ukitangaza nafasi za kazi, wewe unatafuta watu wenye uwezo mkubwa, kwa maana yake utapokea maombi ya nje na hata wale ambao wako pale ndani. Wale ambao hawakujitolea unakuta wanawabiti, wanawashinda wale ambao walikuwa wanajitolea pale. Kwa hiyo tutakuja kuona pia mazingira kama hayo, lakini hebu tumkaribishe Emmanuel Okasho ambaye ni mwanasheria, atatusaidia pia sheria ziko wazi kiasi gani kuhusu watu wanaojitolea. Emmanuel, karibu sana, habari za asubuhi.
Salama salama, nimefuatilia mjadala. Kweli kuna changamoto kubwa, kwa sababu katika sheria yetu ya ajira na mahusiano kazini imeainisha kwamba kwanza kuna ajira ya kujitolea au tunaita temporary employees kwa mujibu wa ile sheria yetu ya ajira na mahusiano kazini.
Na imeainisha kabisa kwamba mtu ambaye atakuwa kwenye kategori hiyo au kwenye hicho eneo la ajira, akivuka mwaka mmoja kama alikuwa anajitolea, automatically atakuwa ameshapata ajira. Na waliweka hivyo kwa sababu gani? Mtu anaweza akawa amejitolea miaka 2 au miaka 3. Sasa kwa mtu kama huyu hawezi akawa amelindwa kwenye ajira hiyo. Sasa sheria ikatilia mkazo kwamba ukikaa na mtu zaidi ya mwaka au kuanzia mwaka na kuendelea, automatically huyu mtu sio anajitolea tena, huyu mtu tayari ni mtu ambaye ni mwajiriwa wako, na ukimfukuza technically ataweza kwenda kupeleka mgogoro wa kikazi, atakuwa na uhalali wa kupeleka mgogoro wa kikazi katika tume ya usuluhishi au CMA pale. Sasa watu wengi sana waajiri wamekuwa wajanja nyakati hizi, hawampi mtu mkataba wa kujitolea kwa mwaka, utakuta maximum anampa miezi 6, alafu ana break kama mwezi, alafu anakuja tena anamrenew, anamwambia tuendelee. Lengo ni kwamba asipate ile continuity ya kuendelea isifike mwaka. Kwa hiyo hiyo ndo mahususi. Kwa upande wa serikali, sheria yetu ya utumishi wa umma haitambui mambo ya kujitolea, inatambua mtu wa kujifunza, internship. Kwa hiyo issue ya kujitolea serikalini haipo. Labda kwenye secular za baadhi ya mashirika wenyewe personal wanaweza wakaruhusu mtu kujitolea, lakini kwa maana ya kujitolea kule hawaruhusu, wanaruhusu mtu anayejifunza au internship.
Na kwa mantiki hiyo maana yake ni kwamba sheria haiko wazi kuhusu mtu anayejitolea, sio?
Haiko wazi, imekuwa kidogo ina kizungumkuti. Ni kitu ambacho ni utashi wa taasisi au ni utashi wa afisa mwajiri mwenyewe.
Kwa mantikio tuseme kwamba swala la kujitolea huwa linafanyika tu kienyeji, yaani mtu anakwenda pale, wanakubaliana, anaanza kwenda kazini.
Kwa hiyo haijazungumzwa. Of course, kwa sababu kwanza dhana ya kujitolea, ukiacha sheria yetu ya ajira na mahusiano kazini ambayo inaangalia hizi sekta zingine nje ya utumishi wa umma, imeainisha kabisa mtu anayetakiwa kujitolea lazima awe na kipindi maalum na lazima awepo kwamba akipita mwaka mmoja huyo mtu tayari ni kama umemwajiri. Lakini sasa watu wanavyoenda kuomba ni kama ndugu yangu hapo Alex nadhani aliongea au sote ni HR alisema kabisa kwamba watu wanapokuja mnakubaliana. Kwenye kukubaliana, kwenye kujitolea, mtu anakwambia nitakupa nauli. Hawezi kusema zaidi ya hapo, hawezi kudai mshahara wake, na pengine anakuwa mtiifu sana kazini kwa sababu anaweza akafukuzwa wakati wowote, na hawezi kuja kusema kwamba jamani, sina nauli leo, sina nahitaji labda mnipe ile kitu cha kukubaliana, hawezi kudai. Na mara nyingi sana hawa watu hawapo hata kwenye structure ya salary. Ni mtu tu ambaye yupo ameamua tu kama kumpa fadhila. Kwa hiyo ajira ya kujitolea Tanzania ni kama fadhila, na ndio maana ni rahisi sana, ni ngumu sana kwa mtu kuweza kuidai au kwenda kuanzisha mgogoro au kufanya jambo lolote ambalo yeye kwake amekandamizwa. Na ukweli usiofichika ni kwamba watu ambao wanajitolea wanafanya kazi nyingi sana kuliko mtu ambaye ameajiriwa. Hata huko huko serikalini mtu ambaye anafanya mafunzo anafanya kazi nyingi sana kuliko mtu ambaye ameajiriwa. Lakini sasa atafanyaje? Awali ilikuwa kwamba mtu akijitolea anatumwa vitafunio, anatumwa sijui nini, nenda kalete, anakuwa kama ndo messenger office. Lakini sasa hivi anaweza kuta anafanya kazi nyingi sana, sababu utakuta ni mtu mwenye skills, ni mtu ambaye ana ability ya kufanya, ni mtu ambaye ana uwezo wa kudeliver, lakini sasa ndo hivyo, apewe mshahara sawa na yule ambaye ameajiriwa au apewe hata nusu ya yule. Na akidai utasikia bosi anaanza kumsumanga, wewe tumekupa tu fadhila hapa, basi kesho usirudi tena, ubaki nyumbani mpaka utakapojirekebisha.
Kaka
Kwa hiyo ni mazingira ambayo
unazungumzia nusu ya mshahara. Hebu nimsikilize Alex. Alex, kuna swali muhimu kwamba kama waajiri na tutatuambia pia na wewe unafanya nini. Mtu ambaye anajitolea, sawa, ameshakubaliana anajitolea, lakini unajua sisi ni binadamu, unajua kuna vitu ambavyo binadamu anahitaji. Anatoka nyumbani anakuja kazini. Sasa kuna wengine unakuta anaenda tu anatumia gharama zake kipindi chote anajitolea yeye, hela chakula ni ya kwake, nauli yani hakuna hata ofisi kumfikiria bana huyu mtu walau hata tumwezeshe nauli ya chakula na vitu kama yale, wala yale mahitaji madogo madogo, kwa sababu hata hivyo pia ana produce kitu kwa ajili ya kampuni. Hili unalionaje?
Nakusikia, na cha msingi ni kwamba yani kila kampuni inaweza kawa na utaratibu, lakini hatuwezi tukasema kampuni zote zitakuwa zina utaratibu ulio sawa.
Ndio.
Kuna hilo la kuwezesha nauli, kuna hilo la labda chakula. Ni practice ambazo tunaziona zipo kwenye hili soko la Tanzania. Lakini hatari ya hiyo ni kwamba unajenga dhana ya kwamba ni stahili yangu.
Mm.
Labda huu mjadala cha msingi ni kwamba mtu asijitolee pale ambapo kuna haja ya kumwajiri mtu. Yaani nisitake advantage kwamba huyu anajitolea niache kumwajiri kwa sababu nampata kwa gharama nafuu. Kama kuna haja, tengeneza hiyo nafasi, mwajiri, na kama ana sifa.
Mm. Mm.
Kama huna haja, ni kweli unamsaidia ajifunze.
Mm.
Siku akisema basi nimeshapata kile nilichokuja kujifunza hapa, kwa heri nenda. Na yeye aondoke na hiyo dhana, nimeenda, nimejifunza, nimemaliza.
Mm.
Lakini kama mimi siajiri kwa sababu nategemea kuna watu watakao kuwa wanakuja kujitolea, kwa hiyo napunguza gharama. Sasa hiyo ni abuse ya mfumo wa kujitolea. Ni kitu ambacho sasa kama jamii inabidi tujiangalie.
Mm.
Kweli inafaa?
Mm. Sasa wewe pale Result Work Mastery Limited unawafanyaje watu wanaojitolea?
Sijafikia lengo hiyo, kiwango cha kuwa na watu kwanza. Kwa hiyo sina watu wengi, lakini kwingine ambako nimefanya kazi nilipokuwa mwajiriwa, kikubwa ni tunakupa nafasi ya kufanya kazi.
Ndio. Mm.
Na wale ambao wanakuja kweli kwa lengo la kujifunza, sawa, unakuta mara nyingi wako so committed kiasi kwamba unapokuwa na nafasi inakuwa ni vigumu kuwaacha.
Mm. Ndio.
Inakuwa ni vigumu kwa sababu umeshamtambua tabia yake, umeshamtambua uwezo wake. Kwa hiyo badala ya kwenda kule kutangaza kazi, yule kule anakuwa ni automatic anaingia.
Mm. Yeah.
Na uzuri wa maofisi hao, watu wengine wanaacha kazi, wengine wanaajiriwa. Kwa hiyo hizo nafasi zinakuwa created. Lakini cha msingi ni kwamba kwenye kampuni ndogo ndogo ni rahisi. Lakini mnapoongelea kitu kama serikali, labda muamuzi wa nani anaajiriwa unafanywa na mwingine, utaratibu wa kuajiri atafanya mwingine.
Mm.
Pale ulipojitolea hana sei ya kwamba huyu aajiriwe au asiajiriwe.
Mm.
Kwa hiyo inapokuwa kampuni ni kubwa, taasisi ni kubwa, mfumo unakuwa complicated kidogo.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hiyo sasa nadhani bungeni nilikuwa naongea tufanye utaratibu wa kutambua hawa watu ambao wamejitolea na ni wazuri.
Mm.
Huo mfumo wa kupata taarifa zao kwa yule ambaye anafanya decision ya mwisho
Au watambue.
Sawia.
uwekwe.
Naam.
Malekela, uliwahi kujitolea, japo malengo yako pia yalikuwa tofauti. Unaona ni zipi changamoto za watu ambao wanajitolea katika maeneo haya ya kazi?
Changamoto ni nyingi. Cha kwanza, kazi naletewa nyingi na mpaka watu ambao hata sio line managers wako. Sababu si anajua.
Hebu tupe mfano, wewe ilikuwaje?
Sasa siwezi kuna nini disclose zote, lakini katika kujitolea, nimejitolea maeneo mengi kazi site, mashirika mengi. Kipindi cha miaka kama 6 hivi, sehemu tofauti tofauti, kwa sababu nilikuwa nasoma pia, kwa hiyo haikuwa inanipa shida sana. Lakini unakuta unaletewa majukumu mengi mpaka unaona kabisa hili halikuwa la kwangu kulifanya kwa jinsi ambavyo lilivyo, ukizingatia huyu analipwa, alipaswa afanye pia na hii kazi.
Kweli kuna mtu mwingine ni kazi yake, lakini kwa sababu anamuona dogo yupo ana
Lakini anakusukumia afu anajua sasa unaiweza, unaweza kuifanya vizuri. Kwa hiyo kwanza ni changamoto, lakini pia kama alivyosema, huwezi kujieleza kwamba leo sina nauli, kwa sababu si unajitolea bwana, huwezi kujieleza.
Mm.
Kwa unakuta wakati mwingine inakuwa una struggle sana kuweza ku access office na kutoka, na kama pengine uwezeshaji si mzuri, unaweza kukuta mazingira yako pia hata ya kupata chakula na kwa changamoto.
Mm.
Lakini ambacho nahitaji kuzungumza kwa waajiri, kwanza kwa serikali, nimependa wazo la Alex, tuwe tuna utaratibu, kwa sababu anayeajiri ni mwingine na huenda anayeajiri hajui kama huyu alikuwa anajitolea na vizuri ofisini.
Mm.
Basi mifumo ya serikali iweke utaratibu ambayo mtu anapoomba kazi za umma awe na sehemu ya kuambatanisha recommendation letter, barua ya kumtambulisha kwamba huyu alikuwa anajitolea kwenye ofisi yetu fulani, ziwepo, ile barua iwepo.
Mm. Mm. Yaani taarifa za kujitolea kwake ziwepo. Ni hicho hicho ambacho kimejadiliwa bungeni, kimezungumzwa pale.
Lakini pia kwa makampuni binafsi nadhani pia tuwekwe utaratibu. Nchi bana hiyo na utaratibu.
Mm.
Kama kuna masuala mazima ya kujitambulisha, kwanza kujitolea kuwe ni kitu ambacho ni rasmi, kiwekewe utaratibu.
Ni rasmi.
Makampuni, mashirika sio ya serikali, taasisi za serikali zenyewe zina utaratibu wake, lakini sekta binafsi iwekewe utaratibu. Kama inachukua watu wanaojitolea wawe na utaratibu fulani, unaweza kuchukua, hauwezi waache, kwa sababu mwisho wa siku unaweza kujikuta una watu ambao kwa kweli wananyanyasika kwa sababu tu ya nafasi zao za kujitolea.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani tukifanya hivyo itakuwa ni nzuri zaidi, na hata pia ikitokea kuna namna fulani ya kuhusia malalamiko. Unajua kuna zile kwenye mashirika kunakuwa kuna Zile policies, sera mbalimbali na haki mbalimbali za watumishi waliokuwepo pale. Sasa kwa kikawaida mtu anayejitolea hana haki katika zile ambazo zipo. Lakini kama utaratibu ukiwekwa kwamba mtu anayejitolea pia naye ni mmoja wa wafanyakazi, ikitokea kuna hiki anaweza akaripoti pale, hiki anaweza akaripoti pale, inakuwa nzuri zaidi. Lakini cha mwisho kwa upande wangu, hata kama mwajiri, I mean mtu mwenye mkurugenzi, mwenye kampuni, mwenye shirika binafsi, nazungumzia watu wenye shirika binafsi hasa, hana pengine nafasi ya kumwajiri yule mtu alikuwa anajitolea, kama akajitolea kwa mwaka, kwa miezi 6, lakini waajiri wana marafiki ambao wanamiliki makampuni na taasisi mbalimbali. Wakati mwingine unaweza ukamrecommend mtu kwa bwana, wewe unatafuta mtu wa namna fulani, mimi nina mtu wa ofisini ambaye ana kitu hiki, unaweza ukamrecommend.
Yeah.
Au basi yule kijana mfano akitokea anaomba kazi mahali pengine, kazi sasa alikuwa anajitolea kwako, hata kama wewe una mpango wa kuendelea kukaa na cheap labor ofisini kwako, basi tafuta namna ambayo unaweza ukamrecommend ili kijana aendelee pia naye kukamilisha nini ndoto zake za kupata ajira na kuendelea kujifunza katika maeneo mengine.
Kabisa. Na kuna haja ya kufanya hivi kwa sababu kuna mambo mengi yanaweza yakatokea. Tunafikiria mtu ambaye ni mwajiriwa ana mambo mengi yanamlinda. Ikitokea amepata changamoto ya kiafya au usalama mahali pa kazi au hata amefariki mahali pa kazi. Kwa mfano labda tuchukulie tu mfano, kuna mtu anajitolea ofisini kwako katika mazingira ya kufanya kazi, labda ikatokea akafariki, ni kitu gani ambacho kitamlinda? Ama kwa sababu hakuna, yani hakuna kitu chochote ambacho kama ilivyo kwa wafanyakazi wengine, labda kutakuwa na mifuko ile alikuwa anachangia na vitu na stahiki nyingine ambazo zinajulikana. Sasa tumsikilize mwanasheria. Angalau utaratibu kwa watu ambao ni waajiriwa upo wa kisheria, watu ambao wanafanya internship upo, madaktari na wengine, lakini unadhani ama unapendekeza sheria iseme nini ama iweke mazingira gani kwa watu ambao wanajitolea? Emmanuel, kama unanisikia? Aya, sawa, naona mtandao unasumbua hapo kidogo, lakini tarudi kwako kwa swali hilo hilo la kuhusu sheria. Labda tumsikilize Alex katika hilo hilo la mapendekezo ya kuboresha mazingira yanayojitolea. Tumesikia alichokisema Brighton. Kabla ya kusikia mapendekezo ya kisheria, tusikie kutoka kwako kwa waajiri, labda mnashauri kitu gani ili swala la kujitolea liweze kuwa na tija, lilete faida kwa anayejitolea, faida kwa kampuni ambayo anajitolea, lakini faida kwa taifa kwa ujumla.
Mimi ningesema kampuni ziweke katika sera zake za ndani zile, iwe na sera ya apprenticeship au hiyo ya kujitolea ambayo ina mwongozo. Kwa hiyo ukija kwenye kampuni XYZ, kama unajitolea utapata hichi na hichi na hichi na hichi.
Ndio.
Isiwe ni maamuzi ya bosi mmoja au inategemea una report kwa nani. Yaani isiache tu liwe lina hang ili halina maelekezo. Kwa hiyo kuweka katika taratibu zetu za ofisi pale ambapo tunamkubali mtu kuja kujitolea, basi atafanya hivi na hivi na hivi, labda utajitolea muda usizidi miezi 3, utakapokuwepo hapa utapata chai, utapata hichi, utapata hichi, utapata hichi, ili ujue kama unaweza unaenda, kama huwezi huwezi.
Yeah.
Lakini mimi nikirudi, yani tunasema ni kujitolea, lakini ukienda apprenticeship duniani, watu wanaoenda kujifunza wanailipa kampuni ili nije nifanye apprenticeship kwako, kwa sababu kuna kitu nakuja kukipata. Kwa hiyo nadhani hiyo dhana mimi ndo nataka watu waijue kwamba hicho ni kizito zaidi kuliko labda kupewa chai, sijui kupewa nauli, au kupewa nini. And then ile networking, unakutana na watu. Yaani kuna uwezekano mkubwa zaidi ya wewe kukutana na mtu atakaye kuajiri unapojitolea mahali kuliko kukaa nyumbani kwako na vyeti vyako. Kwa hiyo kuna value yule anayekupa hata asipokupa hivyo vingine. Tusione kwamba hawa wanawanyanyasa tu. Hapana. Kuna kitu wanatoa ambacho kina value kwako na wewe unatakiwa ukithamini.
Alafu na wewe ukirudi jioni umetoka kazini, umetoka usikae tu pale nyumbani unachezea unagombania remote na wadogo zako na nini na nini. Sasa Ukashuri, unanisikia? Sijui mtandao umeshasumbua tena. Bila shaka unanisikia. Sasa niliuliza swali kwamba angalau kwa watu walioajiriwa sheria zipo zinalinda usalama wao na stahiki zao, na angalau pia kwa watu ambao wanafanya internship. Kwa watu ambao wanajitolea Tumeona wazi kwamba sheria bado iko kimya. Unadhani sheria sasa inapaswa kuweka utaratibu gani kwa watu wanaojitolea?
Cha kwanza ni kwamba itabidi kwanza tutengeneze kanuni ambayo itatupa mwongozo kuisaidia sheria kwenye swala la watu wanaojitolea. Lakini vile vile niungane na Alex kwamba kwenye kanuni za ndani za kila taasisi ziweke utaratibu wa mtu anayejitolea, na huyu mtu anayejitolea aweze kuwa na stahiki zake. Kwa mfano, aweze kupata kubwa zaidi, ila apate hata zile minimum standard. Kwa mfano, kuwe kuna mtu hapa anaweza akapata allowance yake, lakini hata huduma yake ya afya kidogo na risk. Kuna hazard nyingi. Mtu anajitolea kwenye kiwanda, katika mikono inakuwaje? Utamwambia tu alikuwa kibarua. Mwingine mtu anajitolea amekatika, amepigwa na winchi akakatika miguu, inakuwaje? Kuna mtu anafanya kazi za hazard. Kuna mtu ametumwa na bosi wake nenda akafanya jukumu fulani, akagongwa na gari akafa. Je, inakuwaje? Kwa hiyo kuna mazingira mengi sana tuangalie, hata ile discretionary sio tu kama mtu akifa basi apelekewe rambirambi tu kwamba jamani poleni na nini. Kuwe kuna stahiki fulani hata kwenye risk fund ya taasisi, aone kwamba huyu mtu ni mwanadamu anaishi kwenye majira ambayo anaweza akapata kidogo hazard katika maisha. Kwa hiyo huu ndo maoni yangu hasa. Kwa kwanza turekebishe kanuni, sio sheria, sababu turekebishe sheria mchakato wake ni mrefu. Kanuni zitambue na ziweke mazingira mahususi, lakini iwe kuna kila taasisi kwenye internal policy yake iweze kuwaweka hao watu kwenye category maalum na kuweza kuwahifadhi. Isiwe kwamba huyu anayeletwa na bosi atapewa kiasi fulani, anayeletwa na junior officer atapewa kiasi fulani kwenye taasisi au alipo. Hapana, tuweke kabisa mwongozo. Kama unajitolea utapewa kiasi fulani, stake zako ni hizi, kwa hiyo inakuwa ni uniform. Haya ndio maoni yangu. Kenya wameweza, Ghana pia wameweza kwenye haya maeneo. Ukiwa unajitolea hautoki mpatupu sana, sema huna stahiki kubwa sana, lakini una stahiki zako.
Na ziko wazi, zimewekwa na utaratibu wa kisheria. Vipi Malekela, unaona hii itasaidia?
Iko kanuni na kwenye
Sasa unaona hii itasaidia kwa kiasi gani kuweka sasa angalau mazingira ya kujitolea yawe yanavutia, watu wapate hata matumaini ya kujitolea?
Kwanza nadhani ita encourage vijana wengi kuacha kulalamika mtaani, wasipoteze muda mwingi kuzunguka na bahasha kutafuta nini, wakati angeweza muda unakuta mtu amezunguka pengine miaka miwili mitatu, wakati muda huo angeweza kuwa anaongeza ujuzi wake aliokuwa nao katika sehemu ya kujitolea. Lakini pia itavutia zaidi vijana kukaa kwenye hizo nafasi, kwa sababu mwisho wa siku waajiri sasa hivi wanasema watu wanaotoka vyuoni hawaajiriki kwa sababu maarifa walionayo pengine si yale ambayo yanatakiwa katika mfumo wa kazi. Sasa kama kuna nafasi nzuri ya kupita kujitolea kwanza, basi angalau tuwa preempt waajiri, bwana, sisi maarifa tunayo kwa sababu tayari tumeshapata nafasi ya kujitolea.
Yeah.
Na wakati mwingine mimi nadhani pia kama tutaweka huo utaratibu mzuri kwa ajili ya watu ambao wanajitolea, si vibaya pia waajiri wengi katika nafasi zao za kazi, hata kama private sector. Sasa nilizungumzia sekta ya serikali kwamba wanapokuwa wanatoa ajira watoe nafasi ya mtu kuweka recommendation letter ya kujitolea. Basi hata waajiri binafsi waruhusu hiyo, kama mtu hana work experience kubwa, mfano kutoka watu wanasema work experience ya miaka 5 si 3 katika kazi ndo awezi kuomba ile kazi, basi hata hiyo swala la kwamba mtu amewahi kujitolea, hiyo evidence mtu awezi kuattach ili mwisho wa siku iweze kusaidia katika kufanya decision katika hayo makampuni.
Yeah.
Kwa hiyo wanaoajiri pia waweke hicho kipengele kwamba kama mtu amewahi kujitolea basi aweze kuweka hiyo ni added advantage kwa sababu tayari ana uzoefu wa kazi kwa namna fulani. Lakini kikubwa kwa vijana wenzangu ambao wanajitolea, pamoja na kwamba serikali inapaswa iweke huo utaratibu na mifumo mingine na waajiri, lakini hii ni juu yetu sisi vijana ambao tunatafuta fursa zaidi ya kujifunza. Pamoja na hizi changamoto, faida zake ni nyingi sana za kujitolea. Ni nyingi sana kwa kweli. Unapata nafasi ya kujifunza kazi, unapata nafasi ya kujuana na watu, lakini pia unapata nafasi ya kuonesha uwezo uliokuwa nao, lakini pia kufungua ule mtazamo wako kuhusiana na mambo mbalimbali kwamba hiki kumbe nacho kinawezekana, kumbe hiki kinaweza kufanyika hivi. Na kama nilivyosema awali, ni rahisi kupata lifti ukiwa barabarani. Kwa hiyo tafadhali, pamoja na mambo mengine ambayo tunazungumzia pamoja na mambo mengine ambayo tunazungumzia, ni vizuri mtu akasogea kabisa ajiandae.
Lift haikufuati nyumbani.
Bahati inamkuta mtu ambaye amejiandaa, na kujiandaa kwenyewe ni pamoja na hii kupata uzoefu mbalimbali.
Sasa tumezungumza mambo mengi ambayo kimsingi ni jambo ambalo linatakiwa lifanyike kwa aidha waajiri au watu wa mamlaka kwa hawa vijana, lakini hatujazungumza kuhusu wajibu wa vijana sasa wenyewe au wale wanaojitolea.
Asante sana.
Labda tumalizie na jambo hili. Alex, una jambo gani la kuambia wote wanaojitolea kuhusu wajibu na mambo muhimu ya kuzingatia ili waweze kufanikiwa?
Alex.
Ili waweze kufanikiwa, cha kwanza lazima wawe na malengo. Na labda itaanza hata kabla ya kuingia kwenye kujitolea. Unasoma nini? Hiki ninachosoma naweza kukifanyia nini kama sitaajiriwa? Halafu mbili, usijifunge, yani elimu yako sio wewe.
Ndio.
Mtu anajifunga, mimi ni mhasibu. Kwa hiyo anafikiria mimi kazi yangu ni uhasibu tu. Mungu amekuumba wewe una vitu vingi zaidi ya kile cheti chako. Unaweza ukafanya vitu vingine nje ya uhasibu. Kwa hiyo siku hizi tunasema uwe na growth mindset. Kwa maana kwamba ujitambue kwamba unaweza kufanya mambo mengi. Uhasibu au ajira inaweza ikagoma, lakini bado ukafanya mengine.
Mengine.
Lakini dunia ya leo hatuangalii sana vyeti. Tusijidanganye kwamba nina bachelor of hii, bachelor of hii. Tunaangalia sana zaidi study. Unaweza kufanya nini? Wanasema skill based employment. Kwa hiyo unachoingia unaweza kufanya nini, sio una degree ipi.
Yeah.
Kwa hiyo jiandae na hizo skills.
Hawataki kujua hata matokeo yako yani.
Yeah. Kwa hiyo unapotoka chuo, angalia tofauti ya kile ulichojifunza na soko linahitaji nini. Halafu ile gap wakati unatafuta ajira. Uzuri siku hizi kuna mitandao, kuna internet, yani knowledge ziko almost free.
Yeah. Yeah.
Unaweza kuingia kule ukawa unajiboresha. Usiseme kwamba nimemaliza degree, nimemaliza kusoma. Hamna kumaliza kusoma uzuri siku hizi.
Yeah.
Teknolojia inabadilika, vitu vinabadilika kila siku. Kwa hiyo unajiupdate kila siku na unaangalia pale ambapo wewe una competitive advantage, una capitalize hapo.
Yeah. Sawa sawa, nakushukuru sana Alex.
Asante Alex, asante Malekela, tunakushukuru sana. Emmanuel Wakashu, asante pia kwa kuungana nasi na tunakushukuru pia kwa kufuatilia mjadala huu kuhusiana na tathmini ya utaratibu wa wanaojitolea hasa katika maeneo mbalimbali ya kazi. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi.